Jana. Ushaona bwana? Kaachika yule mwanamke kaolewa tena kwa atembeaga magari ya babake ndo anavimba nayo. Sasa hivi kahamia jeti. Yupo mtaa jeti huko sasa hizi. Kahifadhiwa muda mmoja alikuwa Misi Tanga. Na mpaka jina namjua akisema ndo hautakiwi kumtaja jina la mtu. Kwa hiyo mimi na yako mengi mbwa wewe. Urudi nyumbani na naibu. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani kaombe msamaha kwa kaka yako, maisha yako yaendelee. Ushaona bwana, kila siku wewe mtu kwa mshanguo tumekuwa kama nyimbo zile haya, unaishi wapi? Ueleweki unapoishi shehe wangu. Wewe baba vipi? Wewe viwanja ulipewa umeuza. Paka nani bosi wetu yule mafia yule? Alikuombea kiwanja kwa mea ukapata, umeuza, unaona hela tamu baada ya kufanya maisha. Mimi zote ninazo mbwa wewe. Alafu sasa mwisho wa siku huyo huyo ambaye sasa hivi unamuona mbaya hata kwenda kumpa salamu hutaki, huyo ndo kazima kesi yako ya yule mtoto ambaye yani wewe umemkatakata na visu, umemsikizia mbwa, mtoto alikuwa anakufunga, mzee watu katoa hela yake milioni 10 kuizima ile kesi, hata kwenda kutoa shukrani. Mimi nakwambia wewe ungekuwa Morogoro, wewe umepotea. Huku kuna watu wanaitwa wanywanywa. Hao wanywanywa hao kazi yao saa bwana, mtu yoyote wa Morogoro ambaye haijalishi awe maarufu, ana kipato ama ana kipato ama kuna sehemu tu sehemu anafanya vizuri, au kazi yao kwanza kumwongelea mbovu, wanataka kumshusha, kumharibia haribia. Hao ndio watu wa Morogoro wanaitwa wanywanywa, ndio na tabia zetu huku sisi. Ushaona bwana, yani ndio kuna tabia hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ungekuwa Morogoro huku usingeweza. Yani hao wanyanywa unaweza ukakaa nao, mkakaa wote hapo mnaongea, mmoja wako akitoka tu utasikia mwingine anaanza yule sasa, bwana mzetu, hao wanaitwa wanyanywa huko, hawataki mtu aendelee. Sasa mimi ndio kesi ningepata mimi nishapotea huku Morogoro hatari. Yaani Morogoro huko hatari. Sasa wewe umepata watu wanakutunuku kwa wanakupenda, maskini Mungu watanga wana umoja kweli. Wanakupenda ndugu yao, lakini ndugu yao wenyewe snitch. Una mbele wala nyuma. Na mimi nakwambia ukweli. Mimi nakufumua kweli yani. Wewe kama unaweza tia wino kubali bwana, sema mimi nimekuliko tayari. Mimi nakuonyesha kazi. Mimi kwanza mimi na matomoko tofauti. Na kuna picha yako moja nitakupeza chini mbwa wewe. Nitaka niiposti picha yako ile. Upo na mzungu. Umevaa shati yako ya upinde ile. Alafu mzungu kashika meno fulani. Nikataka nipost atakwambia tu atakushtaki mbwa. Maana kwa siku moja niliposti clip yako ile ambayo sasa ile nyingine ile ukaja ukaniripoti Insta. Wakasema kama alikuripoti ile, hii anaenda kukushtaki, usiposti picha ya mtu, achana nayo. Sasa mimi ninayo picha yako na ile video yako uko namna hii. Mbwa wewe atakutuharibia ukoo wa mabondia. Usitaki kutuharibia ukoo. Kwanza mimi na mapapai tofauti. Mimi na mapapai na watoto kufugia tofauti. Mimi nakufumua kweli mwanangu. Mimi nakwambia kweli. Na wewe kama unaweza, walete kati. Kocha yako anataka tupigane, mwambie basi, ongea naye bwana, nimekubali kuba babake. Uone ninavyokufungia booster, double booster. Mbwa wewe, nakufumua kweli.
Twaha Kiduku ameendelea kutema shombo kwa Hassan Mwakinyo. Ikumbuke tu kwamba tokea pambano la Hassan Mwakinyo limalizike na kuweza kushinda kwa KO, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo wa mabondia mbalimbali hasa Ibrahim Class pamoja na Twaha Kiduku, lakini pamoja na mabondia wengine kuzungumzia namna ambavyo Hassan Mwakinyo alishinda lile pambano na vitu vingine kama hivyo. So leo hii ameibuka na mengine na kudai kwamba jamaa hana makazi na anaishi kwa kudandadanda kwa sababu sasa hivi amefadhiliwa na dada mmoja aliwahi kuwa Miss Tanga ambaye anaishi huko Jeti, kuna maeneo ya Jeti ambapo ndo sasa hivi anahifadhiwa na vitu vingine kama hivyo. Ni kama maneno ambayo pengine ni ya mipasho na nini na vitu vingine kama hivyo. So ni kuache usikilize alichokizungumza hapo, alafu uniambie kwenye sehemu ya comment kwamba kina maana gani na kina depict kitu gani kwenye career yetu ya boxing ya nchini Tanzania.